Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye darsa na Dr. Shafii The Don. Awali ya yote, anza kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa. Unaweza kumpigia Dr. Shafii The Don kupitia simu namba 0692 00 75 75 au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Hivi unamjua Jinni Oshun? Najua kwako litakuwa ni jina geni, au kama umeshawahi kusikia basi utakuwa haumjui vizuri kwa undani. Twende pamoja na Dr. Shafii The Don katika kufurahia nguvu za majini katika maisha. Kuna mtu anatumia gharama kubwa kujiremba lakini harembeki. Anavaa pamba za bei kali lakini akipita mtaani kwao watu ni vicheko tu. Kuvaa mavazi na vitu vya gharama vimemfanya kuonekana kituko mbele za watu. Utasikia, ametupia vitu adimu lakini dada wa watu anaonekana kama bouncer wa Bilkanas. Ametupia nywele ya milioni 3 lakini utadhani ni msukule. Mara utasikia, bro katupia nguo za mbele lakini tatizo tumbo. Angekuwa na six pack walau angependeza. Kuna mtu ana chuki na kila mtu. Akiona rafiki yake kanunua gari, yani anatamani kufa. Jamaa yake kaongeza mke wa pili, yeye huku ndo anazimia kabisa. Na wengine wakiona shosti zao wanaolewa, basi yeye anajinyonga. Huku mwingine ameshatumia mitishamba yote Afrika, amelala na kila mtu hadi sangoma ametembea naye, ametembea kwenye makanisa na misikiti yote kuombewa, lakini uzazi umegoma ng'o. Yaweza kuwa unapiga kazi usiku na mchana, lakini kodi ya nyumba tu inakutoa jasho. Nguo mpya ulivaa miaka 3 iliyopita, unaonekana babu, kumbe bado yanki tu unayetamani kufa. Bilionea Bill Gates wa Marekani aliposema kuzaliwa masikini sio dhambi, dhambi ni kufa masikini, watu wenye fikra za chini walisema Bill Gates anakufuru, lakini wenye fikra za juu tukasema Bill Gates ana hoja. Twende mtaani kuutafuta ukweli wa hoja yake, kwa sababu penye watu kuna mengi. Tukiwa mtaani tukakutana na Dr. Shafii The Don, kijana mdogo mwenye mambo makubwa. Tukamuuliza ameelewaje hoja ya bilionea. Shafii alitoa majibu ya kifalsafa. Alisema, je, unaweza kupata ugali ukiwa na unga tu? Je, mwanamke anaweza kutengeneza mtoto peke yake? Je, kidole kimoja kinaweza kuvunja chawa? Wote tukasema haiwezekani. Sasa sikiliza, ili upate ugali lazima uwe na maji, unga, moto, sufuria na mwiko. Sasa utaweza kufanikiwa peke yako? Na ili mwanamke atengeneze mtoto anahitaji mwanaume. Ili kuvunja chawa wahitaji vidole gumba viwili. Ili ufanikiwe unahitaji watu wengine pembeni. Hao wengine Shafii anasema ni watu wote wenye miili, yani mimi na wewe. Pia wasiokuwa na miili, yani majini na malaika, na walioiacha miili yao, yani mizimu na watakatifu. Mizimu na watakatifu ni kitu kimoja, isipokuwa wazungu, jamaa yao akiuacha mwili wanamuita mtakatifu. Ila sisi Waswahili, ndugu yetu akifariki tunamuita mzimu. Babu yako unamuita mzimu, halafu bado unatumia jina lake. Hapo unategemea nini kama sio balaa? Hoja ya Shafii The Don ni kwamba wakati Mungu anafanya uumbaji hakuweka kila kitu sehemu moja. Alichofanya ni kutawanya kila alichokiumba ili wenye akili wakusanye na kupata kitu. Aliumba watu na kuwagawia karama tofauti. Aliumba wanyama na kuwapatia nguvu tofauti pia. Aliumba mimea na kuipa uwezo tofauti. Kazi ya binadamu ikiwa ni kuunganisha vitu hivyo kama msonga ugali alivyounganisha unga, maji, kuni na sufuria pamoja na mwiko ili kupata ugali. Lengo la Mungu ilikuwa ni kutuweka pamoja na kuongeza ushirikiano. Juma anamhitaji Fatuma ili kuonja ladha ya maisha. Yaani hakuna kisichokuwa na thamani na wala Allah hakuumba chochote kwa bahati mbaya. Hapa anachotaka kutuambia Dr. Shafii The Don ni kwamba ili uweze kufurahia ladha ya maisha hakuna budi kushirikiana na mizimu, majini, wanyama, mimea na wadudu pamoja na watu. Kama unavyofurahia nyama ya swala, ndiyo hivyo unavyotakiwa kufurahia nguvu na uwezo wa majini na mizimu. Kama unavyofurahia matunda kutoka mitini, alikadhalika unatakiwa kufurahia vipaji vya wenzako, maana wewe huna.
Sasa leo Dr. Shafii The Don anazungumzia uwezo wa jini Oshun tu ili uone uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu na kutumia katika maisha yetu. Kwanza kabisa, Oshun ni jini wa upendo, urembo, mafanikio, uzazi na mali. Jini huyu alipata uwezo huu kutoka kwa baba yake Obatala. Baba yake alikuwa ni mmoja wa miungu aliyependa sana mwanaye Oshun hadi kumpa siri zote za kichawi. Lakini Oshun pia ni malkia wa wachawi, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kugundua uchawi uliotupiwa. Jini huyu ukiomba kitu chochote anakupatia, hana uchoyo, halafu ni mpole kweli kweli, lakini huwa ni mwepesi sana kukasirika. Endapo ukijichanganya, akikumaindi utaumia, kwa maana kwenye mkono wake wa kushoto kuna uchawi. Akifurahia basi nawe utafurahi, kwa sababu mkono wake wa kulia kuna mali za kutosha. Huko Nigeria wa Yoruba wanamuita Yelode, yani mama wa mali. Oshun pia ukiwa naye anaweza kukupa kipaji cha kubashiri mambo mbalimbali. Huyu malkia wa majini ana uwezo wa kuwasaidia hadi wale wasiojua kupika, maana ni fundi sana. Unajua kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya watu hawajui kupika. Mtafute akufute majonzi ya kupika hovyo hovyo. Anaitwa jini wa maji matamu, si wa maji ya chumvi. Anaitwa Yemaya pia. Wanaojua siri humpenda sana jini huyu, maana ni amewatoa mbali sana. Huyu jini pia ni daktari na anatibu kila kitu. Kama umerushiwa matunguli, wewe muone tu. Anapenda sana mayatima, na ukitaka mpatane basi saidia mayatima. Pia anaitwa Rocket kwa sababu anajibu maombi kwa haraka sana. Anapenda tausi na tai, asali, maji ya moto, wine nyeupe, apple, maboga, pipi na maua ya manjano. Anapenda pia kuvaa nguo za njano, kuvaa dhahabu na kopa. Anapenda manyoya ya tausi, vioo pamoja na vitu vya kung'aa na vitu vitamu. Halafu ni mrembo balaa, anafuga rasta na rangi yake ni nyeusi katika familia yao. Jini huyu anapenda muziki laini, hivyo ukitaka kumuita muite kwa nyimbo laini. Hizi hapa ni mbinu za kumuita Oshun, anasema Dr. Shafii The Don. Ukitaka kumuita, kamata vitu vifuatavyo: mishumaa minne ya njano, kitambaa cha njano, maua ya njano, maji ya moto, asali iliyochanganywa na viungo vya pilau, machungwa, maboga, wine nyeupe, kioo, kengere, hereni, shanga, manyoya ya tausi, vipuli, keki tamu, simbi na mafuta ya sandalwood. Baada ya kukusanya hizo nondo, sasa tandika kitambaa hicho cha njano, halafu washa hiyo mishumaa kila kona. Wakati huo umeweka vitu vyake tajwa hapo juu. Halafu anza kuilamba asali hiyo kwanza wewe, usije ukampa sumu ikala kwako. Baada ya kuilamba, anza kumuita mara 7 kwa hisia kali. Utamuita kwa jina la Oshun, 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 na kuita ewe malkia wa wanawake, njoo, nataka uwe rafiki yangu, tufanye kazi pamoja. Nahitaji mali, nahitaji urembo, nahitaji utabili, nahitaji mapenzi, nahitaji furaha. Njoo mama, njoo uniponye. Nimechoka kuitwa lofa, nimechoka kuchekwa, nimechoka kudharaulika. Njoo mama, ili nami niitwe mtu mbele za watu, niitwe mwanaume mbele za wanaume, mrembo mbele za warembo, mwenye upendo mbele za watu wanaopenda. Baada ya kufanya hivyo, basi utakuwa umemuita na umempata jini huyu Oshun. Kama ukitaka kumtumia jini huyu wa Oshun, basi mtafute Dr. Shafii The Don, atakupa maelekezo mengine mengi mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukutane tena wiki ijayo kwenye darasa na Dr. Shafii The Don, na usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa. Na unaweza kumpigia Dr. Shafii The Don kupitia simu namba 0792 00 75 75. Pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafineyz.